Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe tena kwa mfululizo wa tafakari zetu ambazo tunawaleteeni na zikilenga masomo ya Jumapili tunazokuwa nazo. Leo tutafanya tafakari ya masomo ya Jumapili ya 28 ya mwaka B wa kanisa. Labda kama utangulizi, kitu ambacho nilikuwa napenda niwashirikishe ni hiki: mali. Hapa duniani pengine watu wote tunahitaji pesa, tunahitaji mali, tunahitaji vitu. Na tangu mwanzo wa ulimwengu huu uanze, watu baadaye wakaumbwa, nadhani tumekuwa tunatafuta mali za kila aina, au wengine kutafuta vyeo, au wengine kutafuta nyumba na nyumba nzuri, wengine pesa na kadhalika. Lakini kwa ujumla tuseme kila mtu angelipenda awe tajiri. Nadhani hakuna mtu ambaye hapendi kitu cha namna hiyo. Lakini sasa tukiangalia huo tajiri tunaotafuta, mali tunazozitafuta, Yesu anasema nini juu ya hayo? Au mahusiano yetu na utafutaji huo, mahusiano yetu na vitu tunavyovimiliki hivi na tunavyoendelea kuvitafuta katika ulimwengu huu, je, yana uhusiano gani na Ukristo wetu? Au tuvitumieje tukibaki tuko Wakristo safi na mali zote tukiendelea kuzitafuta? Lakini mwisho wa mwisho ni wazi tukilenga maisha ya baadaye. Nilipenda kutafakarisha juu ya hilo, na mada kuu ambayo nitapenda niende nayo kwa siku ya leo iwe ni kwamba kipaumbele chetu katika hayo yote ni nini katika maisha yetu ya kila siku. Sasa somo ambalo nataka nianze nalo lituongoze katika tafakari hii inayokuletea kwa siku ya leo liwe ni somo la Injili la hii Jumapili ya 28 ya mwaka B wa kanisa, ambalo linatoka Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 17 mpaka 30. Na hapa tutapata mazungumzano kati ya Yesu na mtu mmoja ambaye alikuja akaongea naye juu ya mambo haya ya kutafuta ufalme wa Mungu, na yeye alikuwa ni tajiri. Tusikilize maandiko haya. Marko sura ya 10 aya ya 17 mpaka 30. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto na mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa tafakari hii, Nimekuletea hilo neno la Mungu, maandiko matakatifu. Tumesikia habari yote ikimlenga au imeanzia kwa mtu mmoja ambaye tumeambiwa alikuwa na tajiri. Ukimwangalia huyu mtu ambaye alikuwa ni tajiri, alikuwa na sifa zifuatazo. Kwanza tuangalie pengine upande mmoja ambao ni chanya. Kwanza alikuwa ni tajiri ambao katika ulimwengu wa sasa kila mtu ambaye ni tajiri basi ni kitu ambacho ni kizuri kuwa tajiri. Hata hiyo sidhani kama apendi matajiri, anapenda matajiri. Lakini kitu kingine ambacho kinajionyesha sifa nyingine ya huyu mtu, inavyoonekana alikuwa amejitahidi kadri alivyoweza kuzishika amri za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Yesu alimwambia yule kijana yule mtu alipomuuliza Yesu kwamba nifanye nini niweze kupata uzima wa milele, Yesu alimuuliza, unazijua amri? Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Akasema hiyo yote nishajua tangu utoto wangu. Yaani hiyo syllabus alishamaliza tangu zamani akiwa mtoto wake, akiwa mtoto mdogo. Ikionyesha kwamba pengine wazazi wa huyu bwana huyu watakuwa walimlea vizuri sana. Na nilikuwa nadhani inawezekana labda alikuwa mtoto labda wa mfarisei mmoja, kitu cha namna hiyo. Lakini kitu cha pili ambacho mimi kimenipa faraja pengine kikubwa zaidi pia ni jinsi alivyojitafakari maisha yake, akagundua kwamba amekuwa na mali, lakini anachokitaka ambacho anaona hawezi akakipata kiurahisi pengine ni uzima wa milele. Nifanye nini nipate uzima wa milele? Lakini kingine, kujitoa mhanga na kwenda kwa Yesu si kazi ndogo sana. Kwenda akapiga magoti na kumuuliza Yesu hilo swali, na yenyewe ni kitu ambacho ni kizuri, ni chanya, kwa sababu ni mtu hakuwa mfuasi wake pengine, lakini aliona hapana, huyu mtu lazima nimuulize swali hili ambalo lilikuwa nikinikera katika maisha yangu. Pengine najaribu kujiuliza hivi, ninyi tunaosikiliza tafakari, tunaoangalia tafakari hii, ulishawahi kujiuliza swala namna hiyo? Au pengine Yesu angelitokeza hapa, ungeweza kujitoa mhango ukamuuliza swala namna hiyo? Sijui. Lakini huyu kijana unaona ambavyo alivyokuwa na mazuri kabisa upande mmoja. Lakini kitu kingine nilipojaribu kumtafakari huyu mtu ambaye alikuwa ni tajiri, Injili ya Mathayo inasema alikuwa ni kijana, ni kitu hiki. Yesu alipomuuliza wazijua amri, akasema tangu utoto wangu. Hiyo syllabus tayari nishamaliza zamani sana, nazishika amri. Nilikuwa najiuliza, ya pengine alizishika ni kweli amri, lakini bado alikuwa na mapungufu. Haiwezekani kwamba uzishike amri zote za Mungu uwe yani kamili kamili, labda kama malaika utendi dhambi. Hakuna mwanadamu wa hivyo. Pengine ilikuwa ni pungufu mojawapo hilo. Lakini lingine ambalo naona pengine ilikuwa pungufu kwa huyu kijana au kwa huyu mtu ambaye alikuwa ni tajiri ni kitu hiki kimoja sana. Ukisoma mfano Injili ya Mathayo sura ya 22 mstari wa 36 na kuendelea, unasema hivi. Mtu mmoja alimuuliza, mwanasheria alimuuliza Yesu hivi, Mwalimu, hiyo nasoma Mathayo 22 mstari wa 36, mwanasheria anamuuliza Yesu, Mwalimu, ni amri ipi katika sheria iliyo kuu kuliko zote? Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Mstari wa 39. Na ya pili ni kama hiyo hiyo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili ndizo msingi wa sheria na manabii. Huyu kijana pamoja na kudai kwamba ameshika amri za Mungu, japo bado na wasiwasi kusema kwamba alizishika kweli kweli, kwa sababu yeye hakuwa malaika. Hiki kitu cha kumkumbuka mwenzako, kumkumbuka jirani yako, kumkumbuka mtu hata ambaye umfahamu na kuwa tayari kumpenda kama unavyojipenda, hili ndio lilikuwa pungufu lake kubwa sana, tena kubwa sana. Hili hakuliweza hili. Na hata ukiingia kwa undani zaidi, hata amri za Mungu alizosema kwamba anazijua, ile amri ya kwanza ambayo inasema ndimi Bwana Mungu wako usiabudu miungu wengine, huyu kijana huyu nadhani labda hakuitekeleza vizuri hii kikweli kweli, kwa sababu aliabudu sana mali zake kiasi kwamba ndiyo maana Yesu alipompa changamoto kwamba nenda uziuze, Alafu fedha ile uwape maskini. Tena Yesu alifanya vizuri sana. Pengine yule kijana angelikuwa, yule mtu alikuwa na viatu au labda shati, akaona hapana, atafute yani thamani yake katika fedha, na fedha hizo iwe rahisi hata mhitaji yote maskini yote aweze kumpatia. Maka anaweza akawa na vitu, pengine yule mtu ambaye ni maskini hahitaji kitu hicho, au ana kiatu anavaa yule kijana size 7, lakini maskini anayekutana naye ni wa size 10, asiweze kukivaa. Lakini ikiwa ni pesa ataweza kuzitoa vizuri sana. Kwa unaona aliabudu mali na jirani yake mhitaji mtu mwingine hakuwa tayari kumsaidia. Na kweli ukiangalia maisha yetu ya kila siku, watu wengi tu watafutaji. Mara kwa mara ukitafuta mali kwa jasho lako, unaona ni haki yako na ni halali yako. Na ukimsahau Mungu pale, huwezi ukaona watu wengine. Ndio maana utakuta watu wanakuwa na hoja, wanasema kwamba hii ni mali nimeitolea jasho langu mimi mwenyewe, kwa nini nimpe mtu mwingine? Sasa hapo unachosahau, kama una hoja hiyo au una fikra na wewe ya namna hiyo, unachosahau ni kwamba Mungu ndiye amekujalia hayo yote. Mungu angeweza kumpa mtu mwingine, lakini bado amekupa wewe, ila ukatumia nguvu zako, lakini Mwenyezi Mungu akakuwezesha. Hicho ndicho kitu tunachokisahau. Kwa hiyo huyu bwana kipaumbele chake, huyu bwana tajiri kipaumbele chake kilikuwa ni mali, lakini jirani yake Mungu ni kama alikuwa amevipatia nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Ndio maana nilisema pale nyuma kidogo kwamba alikuwa na pungufu la kumjua Mungu kikweli kweli na jirani yake ni nani, kama tulivyosoma mstari mchache niliyotoa Mathayo sura ya 22 na mstari wa 26, 27 na kuendelea. Sasa wapendwa, tuseme nini kuhusu hili? Labda tuanze na kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ambacho ni hili la swali la kimsingi la huyu bwana. Mtu huyu aliuliza swali la msingi, nifanye nini nipate uzima wa milele? Hili ni swala ambalo linapaswa kuwa la msingi kabisa kwa kila mmoja wetu. Kwanza kabisa, tuna imani kila mtu anataka kurithi uzima wa milele. Lakini sasa swali hili huwa kweli tunajiuliza? Sijui kama huwa tunajiuliza au ni asubuhi mpaka jioni, siku moja, mwezi mmoja na kadhalika. Na hivyo tuwe wazi hata sisi kumkimbilia Yesu na kumwambia kwamba mimi nahitaji kitu. Naweza nikawa na mapungufu yangu kama huyu mtu tajiri. Naweza nikawa na vitu vinavyonizuia, pengine mimi sivioni, na Yesu mwenyewe atusaidie kuviona vile vitu ambavyo vinatuzuia kama hatujaviona, na kama tunaviona pengine tunapata ugumu kujiachia, basi tuachane navyo au tusiachane navyo, niseme tuvipatie nafasi ya pili, ila Mungu na ndugu zetu wachukue nafasi ya kwanza pale, na vile vitu ndio sasa vichukue nafasi ya pili. Tusije tukaanguka katika mtego kama huyu kijana ambaye Mungu wake alikuwa ni utajiri wake, yeye ambaye aliabudu pesa kana kwamba ni Mungu wake. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni maagizo ya Yesu ukiangalia katika mfululizo wa majibizano kati ya huyu Yesu na huyu kijana. Yesu alijibu swali lake na kumwambia kwamba alikuwa na kazi ya kufanya ambayo ni ipi? Ni kushika amri. Na alipomwambia kuzishika amri hizo, yule tajiri alijibu kama nilivyokwisha kusema, nimezishika hizo zote tangu utoto wangu. Hiyo syllabus nishamaliza. Hapa tunagundua kwamba mtu huyu alikuwa na maadili mazuri kama nilivyosema, lakini bado alikosa kitu muhimu. Aliweza kufuata sheria, lakini alikosa uhusiano wa ndani kati yake na Mungu wake. Ukiwa kweli una uhusiano mzuri wa ndani na Mungu wako, hicho kitu utaweza kukiepuka. Unaweza ukawa tajiri mkubwa, hata namba moja katika dunia, namba 2 wa mali. Unaweza ukawa na cheo kikubwa sana. Unaweza ukawa ni mwanafunzi una akili nyingi sana. Unaweza ukawa mwimbaji mashuhuri. Unaweza ukawa na kipaji cha kushauri watu. Kila mtu ana utajiri wa kila aina. Na hapa mtu anayesikiliza hili, wewe unayesikiliza, usije ukadhani wewe sio tajiri. Mungu amekupa utajiri wako. Kila mtu Mungu amempa utajiri wa aina yake, ila usema hatujautambua. Lakini Uhusiano wako na Mungu ukoje? Kama uhusiano wako na Mungu ni mzuri na ni wa ndani kabisa, tayari utaona lile hitaji sasa la kumshirikisha Mwenyezi Mungu utajiri wako, lakini vile vile na utajiri wako vile vile kumshirikisha mtu mwingine. Jana hapa nilikutana na vijana wawili, ni wafanya biashara. Katika kuongea ongea habari zenu, hamjambo, hivi mnajishughulisha na nini? Wakataja biashara yao. Nikasema bila shaka mnakumbuka kumpa Mwenyezi Mungu fungu la 10. Wakasema padre, hatukudanganye, huwa hicho kitu ni vigumu kukitekeleza. Nikasema hebu tuongee, tukaongea kama dakika 5-10 hivi. Hivi ugumu hasa mnauonaje hasa wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwamba umtolee fungu la 10, kusaidia kanisa, kusaidia watu, maendeleo ya uinjilishaji ndicho kitu kikubwa sana nachokilenga hapa. Wakasema unajua, unapopata ile pesa ile kuitoa, yani unaona yani kama umepungukiwa. Tunategemea uitoe upate labda mtaji zaidi, pesa iongezeke, lakini kuitoa tu kwamba unampa Mwenyezi Mungu ni kitu kigumu sana, yani kinakuwa kigumu kweli. Na ndio ukweli, hicho ndicho kinakishawishi ambacho kinawapata watu wengi. Kwa hiyo tujitahidi sana katika hilo, tuwe tayari kuingia kuwa na uhusiano wa ndani na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atatufanya tuwe na roho ya kujiachia na kuwashirikisha wengine. Lakini kuna kitu kingine tunapoendelea na mada kuu ya kumpa Mwenyezi Mungu kipaumbele, nafasi ya kwanza, ni kutoa yote kwa ajili ya Kristo. Yesu alipoona kwamba mtu alikuwa na uwezo wa kufuata amri, alimwambia nenda ukauze yote ulionayo ukawape maskini na utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate, kama tulivyosikia Marko ile sura ya 10 mstari wa 21. Hapa Yesu anatuonesha kwamba ni lazima tutoe yale tunayoyapenda zaidi ili kumfuata. Ni rahisi kusema tunamfuata Yesu, lakini je, tuko tayari kutoa mali zetu, uwezo wetu, majaliwa tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, talanta zetu, vyeo vyetu, akili zetu kwa ajili ya Kristo? Hivi ni vitu viwili tofauti. Nikikuuliza hapa, wewe unazijua amri za Mungu? Zote unajua. Tena wengine mmeisha karia hata mistari mingi sana ya Biblia. Lakini hiyo mistari ya Biblia mnaishi, au amri za Mwenyezi Mungu mnaziishi, hicho ni kitu kingine, vitu vile tofauti. Kuna kuvijua lakini na kuvitenda katika maisha yetu ya kila siku. Kuwa na mali lakini unamshirikisha Mwenyezi Mungu mali hiyo tena, Mungu unampa kipaumbele. Hicho ndilo swali ambalo ni la msingi. Kumbe lazima tuwe tayari tutoe yote kwa ajili ya Kristo. Lakini tunapoelekea mwisho, kuna kitu kingine hiki ambacho ni huyu kijana alivyokutana na hicho kikwazo ambacho tumeisha kielezea kwa kirefu. Huyu mtu tajiri aliguswa na maneno ya Yesu, lakini alihisi huzuni sana kama tulivyosikia. Akasema, akainama Yesu alipomwambia nenda ulizo ulivyo navyo uwape maskini. Alihisi huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Hapa tunaona kikwazo hiki kikubwa sana. Mali inaweza kutufanya tusiwe huru kumfuata Kristo tusipokuwa makini. Kwa kusema hili nisieleweke kwamba ukiwa na mali we si mfuasi mzuri wa Kristo, hapana. Wapo matajiri wengi na wanafahamika ambao ni wafuasi wazuri wa Bwana Yesu. Lakini usipokuwa makini, mali inaweza ikakufanya wewe au ikawa mali hiyo ikawa kikwazo cha wewe kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama nilivyokwisha kueleza, kama hatuipi kipaumbele. Na je, tujiulize, tunahisi huzuni tunapofikiria kutoa mali zetu pengine kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu? Je, tunajua kuwa mali hazituletei furaha ya milele? Huyu kijana alikuwa na mali nyingi na alikuwa pengine na furaha tuseme, lakini aligundua kitu kimoja, na hicho namsifu kama nilivyokwisha msifu hapo nyuma, vitu ambavyo ni chanya. Alijua kwamba mali zake hizo hazitampatia uzima wa milele. Na kweli mali zetu tunazokuwa nazo hapa duniani, akili zetu, sijui vyeo vyetu, vyote tutaviacha hapa, tutarudi simple. Labda hata ukivishwa nguo nzuri, ukavishwa dhahabu, lakini utarudi ni vitu vichache tu ambavyo tutaingia navyo kaburini, yote tutayaacha hapa duniani. Sasa tukiwa bado hai, kwa nini tusimshirikishe Mwenyezi Mungu? Lakini tumalizie kwa kusema hivi. Yesu alitumia mfano wa ngamia kupita katika tundu la sindano, kwamba itakuwa vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni kuliko tajiri kupita katika tundu la sindano. Ili tundu la sindano tusichukulie kama ni sindano hii ya kushonea. Wakati ule wa Yesu miji ilikuwa inazungukwa na kuta, na zile kuta zilikuwa na matundu ambayo watu wangeweza kupita tu hivi.
Lakini kama kwa mfano maadui labda walikuwa na mafarasi au na mizigo mikubwa kuingia kupita hilo tundu, wasingeweza. Na hilo tundu liliitwa sindano. Kumbe ngamia kwa mfano angelikuja na mizigo na nini, asingeliweza kupita. Kwa ndio maana Yesu akatoa mfano akasema ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu hilo kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hapo watu tusiogope, hapana. Japo inaogopesha pengine kwa mtu akiwa na mali nyingi na nini, lakini ni namna mali zako unavyozitumia. Kumbe hii inatufundisha kwamba tunapokuwa na mali nyingi tunaweza kusahau mahali ambapo nguvu zetu zinatoka. Nguvu zetu zinatoka kwa Mungu, ndiye anayetuwezesha. Tunapaswa kuwa waangalifu ili mali zetu zitufanye tuwe na macho ya kiroho ambayo yamefungwa, macho ambayo ya kiroho ambayo hawezi yakaona zaidi. Kumbe tumwombe Mwenyezi Mungu azidi kututegemeza tuweze kuyatambua haya yote. Lakini malizia hasa kwa kitu kikubwa, kipaumbele chako ni kipi? Narudia, ndiyo mada yetu kuu. Lakini vile vile nimalizie kwa mifano labda hii midogo miwili. Kwa sababu tumeona kikwazo kikubwa cha huyu kijana, huyu mtu tajiri, ilikuwa ni kutoa kwa ajili ya wengine, kuwasaidia ili aweze kuwa mfuasi wa Kristo, mzuri wa Kristo na kurithi ufalme wa milele. Kuna mtu mmoja, kijana mmoja alikuwa anaangua maembe kwenye mti wa mwembe. Hii miembe, miti ya maembe inayokuta ni mkubwa, halafu umepanda juu. Katika kuangua maembe, tawi alilokuwa amesimama ni kama likakatika. Akawa anashuka kuelekea chini, lakini bahati nzuri akafanikiwa kushika tawi lingine la mwembe, akawa ananing'inia. Marafiki zake walipomwona waliokuwa karibu, basi wakasema, hapo ulipo ni vigumu sisi kupanda. Kwanza tukipanda kwenye tawi hilo wote tutashuka pamoja. Sasa sisi tunajitolea, tunakaa hapa chini tukudake. Yule kijana akabaka ameshikilia ile tawi la mwembe. Akawa hawaamini kwamba kweli nikishuka watanidaka kweli. Akakataa kuachia lile tawi. Akabaki hapo analalamika. Baada ya muda alianguka chini akaumia sana. Kwa sababu wale wenzake wasema basi kama hutaki, wakaondoka na kuondoka. Unapokuwa tayari kuachia ulionavyo ndivyo unavyopokea. Unapoachia unayokuwa nacho ndicho unapopokea. Majuzi hapa tulikuwa na harambee ya kusomesha mafrateli. Mama mmoja alitoa ushuhuda akasema, mimi nilijitolea kumsomesha frateli mmoja kwa milioni 2. Alikuwa anasema kwenye kanisa letu hapa. Lakini baadaye akaja kutoa ushuhuda anasema, niliposema hivyo, kesho yake kijana wangu ambaye alikuwa hana kazi akaitwa na makampuni mawili tofauti kwamba yaje yampe kazi. Akatoa ushuhuda akasema, kumbe ukiachia vile vile na wewe unapokea. Lakini kuna mfano mwingine pengine unaweza usiwe ni mzuri, ni wa wanyama. Kuna aina fulani ya mbwa, siwezi nikasema sijui na aina gani majina yao. Huwa tangu wakiwa wadogo huwa wanafundishwa kuruka, wanaweza wakaruka mpaka kama orofa ya kwanza na wakashuka. Wana uwezo mkubwa, hata ukuta unaweza wakaupanda. Lakini ukiwa unaangalia wanavyokuwa wanafundishwa na wale walimu wao, anaweza karuka mpaka kule juu. Anaweza kuwa amempekea labda kama kampira au labda kipande cha mkate. Alafu anapokuwa anarudi, yule bwana anaweza akamshika hivi, au ameweka kijigodoro ananesa hivi. Wale mbwa ni ajabu sana. Huwa wanawaamini wale walimu wao kwamba hawezi wakawadanganya. Anaporudi anamkamata, na huyu hawana wasiwasi. Hawa anajua kwamba nikianguka chini mimi nitakupaka salama. Kadri ya mwalimu wangu anavyonipenda siwezi nikaumia. Tofauti na yule kijana aliyekuwa ameshikilia tawi la mwembe. Sasa kuachilia na kutoa ili uweze kupokea. Sasa sijui unaweza ukawa kama katika kakundi gani. Ni wanyama hawa, lakini wanatufundisha kitu kimoja kikubwa sana. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa zawadi ya neno lako. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unazidi kutupatia hekima ya kimungu, ufunuo wako kuweza kuelewa. Tujalie tuweze kuyatambua haya, tupate hekima tuweze kuyatambua haya, tuyaishi, lakini lengo kubwa liwe kila mmoja wetu kurithi ufalme wa milele hapa duniani, lakini na huko baadaye tutakapokuona uso kwa uso. Tuombeane. Mungu akubariki katika yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.